Wetu kwa siku ya leo. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameziagiza wizara za afya za Zanzibar na Tanzania Bara kushirikiana na sekta binafsi katika kuboresha huduma ya afya ili kuwezesha kufikiwa kwa malengo ya maendeleo endelevu. Tupate taarifa zaidi na Henry Mabumo.
Jambo hili linalotokea leo liweze kutokea na limetokea.
Ni uzinduzi wa hospitali ya upandikizaji mimba kwa wanawake, ambapo kwa mujibu wa takwimu zinaonyesha ina uwezo wa kupokea watu 1,000 kwa mwaka, lakini tayari wana maombi 600 na wameshapandikiza watu 45 huku 35 wakionyesha majibu mazuri, ambapo takriban wa kwanza anatarajiwa kujifungua mwezi wa tatu mwaka huu. Akizungumza baada ya uzinduzi huo, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amesema serikali za nchi hizi mbili zinaendelea kuboresha huduma ya afya kwa kutambua mchango wa sekta binafsi katika uwekezaji wa teknolojia ambao unaweza kuanzisha utalii wa tiba.
Huduma kama hizi zinaendana na dhamira ya serikali zetu za kuimarisha huduma za afya nchini na hatimaye tuweze kufikia uanzishwaji wa utalii wa tiba, yani medical tourism, ili watu kutoka mataifa mengine waje kufuata huduma za tiba katika hospitali zetu hapa Tanzania. Dalili za kufikia dhamira hiyo zinaanza kuonekana kwa uwekezaji mkubwa unaofanywa katika hospitali binafsi na vile vile hospitali zetu za serikali.
Kukosekana kwa mwongozo na sheria ya upandikizaji mimba kukamfanya waziri mwenye dhamana ya afya Ummy Mwalimu kutoa maelekezo kwa serikali.
Nimeshamwelekeza Dr. Makuwani na timu yake wahakikishe ndani ya mwezi mmoja tunatoka na mwongozo, na nimewataka washirikishe wenyewe kina Dr. Clementina ambao tumeona tayari wana uelewa mkubwa sana kuhusu suala hili.
Dr. Clementina Kairuki ni mtendaji mkuu wa Kairuki Green IVF. Hapa anaeleza malengo ya kituo hiki.
Moja ni kuhakikisha kuwa huduma bora za uzazi pandikizi zinawafikia wananchi walio wengi hapa Tanzania. Pili, kufanya tafiti zitakazowezesha kubaini ukubwa wa tatizo la ugumba kitaifa. Tatu, kituo kinalenga kutoa mafunzo yanayohusiana na elimu hii ya uzazi pandikizi.
Lakini pia akaeleza changamoto wanazokabiliana nazo.
Changamoto zinazojitokeza katika huduma hii ni pamoja na kutegemea madawa na vifaa kutoka nje ya nchi. Gharama za ununuzi na usajili wa madawa ni kubwa, hivyo kuchangia gharama za matibabu kuwa juu. Gharama za matibabu haya kutogharimiwa na mifuko ya bima iliyopo hapa nchini.
Kutoka hapa katika hospitali ya upandikizaji mimba ya Albert Kairuki jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC.
Na asante Henry Mabumo kwa taarifa hiyo yenye kuleta matumaini makubwa kabisa katika sekta ya afya hapa nchini. Tuangazia kwa undani huduma ya upandikizaji mimba na tunaye hapa mtaalam Daktari Clementina Kairuki ambaye ni mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Kairuki. Kituo cha Kairuki Green IVF kimeanza kutoa huduma hiyo kwa mara ya kwanza kabisa nchini Tanzania. Karibu, habari za jioni leo.
Salama tu, nashukuru.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, nashukuru.
Naona mnapata matumaini na nguvu zaidi kwa kuleta huduma za namna hii ambazo pengine ziligharimu maisha ya Watanzania kwa gharama hizo za kusafiri nje ya nchi, eh?
Kabisa kabisa.
Hebu tujuze kwanza ukubwa wenyewe wa changamoto hii ya watu kupata ujauzito ama hii huduma ya kupandikiza mimba, kwa ukubwa wa tatizo hili Tanzania koje?
Nashukuru. Labda nipende kusema kwamba hatuna takwimu za kitaifa, lakini kuna takwimu za study ndogo ndogo ambazo labda naweza nikaquote moja ambayo imefanyika mwaka 2006 kule Moshi, na nyingine ni study ambayo ilifanyika lakini haikuwa published mwaka 2016, zilionyesha kwamba approximately watu asilimia 30 ya watu ambao wako katika umri wa kupata ujauzito wana struggle au wana matatizo ya kupata mimba. Ndio.
Ha, asilimia 30.
Ndio.
Kwa takwimu hizo ambazo.
Ehe, kwa watu ambao wako katika umri, yani reproductive age. Sawa.
Na umri huo tunasema ni kuanzia mwaka gani?
Umri huo ni kuanzia miaka 25 mpaka miaka around 40. Ndio.
Sawa sawa.
Mmeshaanza kutoa huduma hizi, lakini kitaalamu wetu naye hapa ni daktari.
Ndio.
Mtujuze hapa ni nani hasa ambaye anaweza akapatiwa huduma hiyo? Pengine si kila mtu ambaye hana tatizo la kupata ujauzito wa mimba, lakini ni nani hasa ambaye anaweza akapata huduma hii?
Sawa kabisa. Kwa kuanzia kabisa, kwanza inabidi tu define kwamba tatizo ni nini, yani hasa tatizo ni nini.
Ndio.
Mtu ambaye kwanza amekaa na partner wake au mwenza wake kwa muda wa mwaka mmoja mpaka miwili, wakikutana wakijaribu kupata ujauzito kwa bila kupata, then baada ya hapo tunasema ni changamoto. Shirika la Afya Duniani lina define ugumba kama mtu ambaye amekaa miaka miwili akijaribu kupata ujauzito bila kupata. Kwa hiyo sasa inabidi akamwone mtaalamu. Sasa sisi ukija kwetu tunaangalia kweli hujapata na kweli uko ndani ya definition. Tatizo ni inaweza ikawa vitu vitatu vikubwa. Kuna mirija ya mwanamke ili mtu apate ujauzito, kuna kizazi, mayai pamoja na mbegu. Sasa tutaanza kuchambua ni kipi kina tatizo. Sawa, eh? Kwa hiyo tukianzia kwenye mirija ambayo husafirisha mbegu ili zifikie yai ndo ujauzito utungwe, sio? Baada ya kutungwa ujauzito utarudi kwenye kizazi na kukaa pale na kuanza kukua na sasa mtoto kukua. Kwa sababu kama mirija imeziba, ambao ni tatizo kubwa la nchi zinazoendelea, au tatizo letu la hapa Tanzania, sasa unakuwa unashindwa kupata ujauzito. Sasa tatizo hilo linaweza likawa linatatuliwa kwa njia za kawaida ambazo unaweza ukazitatua kwa njia kama za upasuaji, lakini vile vile linaweza ikashindikana kabisa kutegemeana yani hizo mirija zimeziba wapi. Umeona? Kwa hiyo kama unaweza kutatua kwa njia ya kawaida basi unatatua, lakini kama huwezi, ndio tatizo moja kubwa ambalo linafanya watu wapelekee kufanyiwa upandikizaji.
Kwa hiyo hii ni suluhisho la mwisho kabisa kwa mtu mwenye changamoto hii.
Ndio suluhisho la mwisho kabisa. Kabla ya hapo kuna tiba nyingine ambayo ikishindikana hiyo inakuwa suluhisho la mwisho.
Sawa sawa. Mmefanikiwa kwa hawa ambao wamepatiwa hiyo huduma, mnaona kabisa wanaenda kufanikiwa kupata watoto,
Ndio kabisa kabisa tumefanikiwa, tunamshukuru Mungu kwamba kama ambavyo nimetangulia kusema watu 45 tuliwafanyia upandikizaji. Hiyo ni kati, maanake tumeanza mwaka jana mwezi wa 7 hii shughuli rasmi ya upandikizaji. Kituo kilianza kuoperate mwezi wa 3. Sasa upandikizaji sio ukifika tu unafanyiwa upandikizaji. Hapana, lazima kama ulivyouliza vizuri swala la kwanza utayarishwe. Ukishatayarishwa tu kwanza ufanyiwe diagnosis kwamba kweli una tatizo. Baada ya hapo tujue kwamba tatizo lako limeshindikana kwa njia nyingine. Tukiona zimeshindikana kwa njia nyingine zilizokuwepo ndo tunakupeleka kwenye upandikizaji. Kwa hiyo kati ya wagonjwa ambao tulikuwa nao 45 tuliwafanyia upandikizaji na 35 wakafanikiwa kupata ujauzito, ambao tunasema ni kama 70%. So wameendelea vizuri. Kuna ambao hapo katikati walipata changamoto, lakini wengi wao wanaendelea na tunatarajia kwamba wakafanikiwa.
huenda nao wakafanikiwa.
Ndio.
Sawa, mtu anaweza kaona hizi huduma na hiyo ni suluhisho la mwisho kabisa, kwa sababu mwanzo umehangaika kwa gharama zako, inabidi uende kwenye hiyo tumaini la mwisho kabisa.
Ndio.
Sasa gharama hapo, maana tulisikia kwamba ni zaidi ya milioni 10. Ni kweli eh?
Ndio. Ni kweli kabisa.
Sasa mtu yule ambaye hana kipato hicho, itawezekana vipi? Mtasaidia vipi Kairuki hapo labda?
Aha, sasa labda nikueleze kwamba kwanza kwa kuanzia tu zamani ilikuwa inabidi hata hakuna hata matumaini ya hiyo kupata kipato cha kwenda kufanya upandikizaji, lakini kwa sasa hivi naona kama watu wanaweza kukopa mikopo, wanaweza wakajichanga changa, tofauti na kwamba kama unasafiri nje lazima uwe na kesh hapo hapo. Lakini kama ukija kwetu angalau unaweza ukaanza kuwekesha kidogo kidogo ikafikia kiwango ambacho then ukapata matibabu. Kwa hiyo kusema kweli, watu ukitaka ukiwa hasa na nia, utafanya juhudi ya kujichanga taratibu, mwisho utafikia nani hii. Lakini ndo kama leo tulikuwa tuna ufunguzi kama walivyokwisha tangulia kusema, na tukamuomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kupitia wizara zake, na Mama Ummy pale alikuwepo, Mama Ummy Mwalimu, waziri wa afya, akatuahidi kwamba ataanza kushughulikia angalau watu waanze kusaidiwa kwa kupitia kiasi fulani kwenye bima hizi za afya zilizokuwepo.
Za afya. Huduma hii inaiweka Tanzania kwenye ramani gani ya huduma bora za kiafya pengine kwa nchi zetu hizi za Afrika Mashariki labda?
Okay, kwa Afrika Mashariki ningependa kusema kwanza Tanzania tuko nyuma kidogo kwa upande huu wa njia za upandikizaji.
Tumechelewa.
Tumechelewa kidogo, ndio naweza nikasema, kwa sababu ukienda sehemu kama Kenya, Uganda walishaanza siku nyingi kidogo na wana vituo vingi zaidi vya huduma hizi za upandikizaji. Ukienda West Africa kule Nigeria, tukienda kwenye makongamano haya ya hizi nani shughuli za upandikizaji, tulikuwa tunakutana na watu wengi sana, lakini sio Watanzania. Kwa hiyo Watanzania kwa kweli mimi nafikiri tuko nyuma, lakini nadhani sasa hizi tutatoka kwa kasi. Yeah.
Sasa pengine mwisho kabisa, una wito wote kwa Watanzania juu ya ubora, kuhakikishia na ubora ambao mnatoa katika kwenye huduma hiyo kwenye kituo hicho cha Kairuki?
Ndio, nashukuru kwa kweli tumejitahidi, kwa sababu unajua changamoto hii ya uzazi watu walikuwa wakiifuata mbali kwa ajili ya ubora. Sasa tumehakikisha ubora ambao unapatikana nje au umewekwa katika kituo chetu cha Kairuki. Kwa sababu kwa kweli mtu akishachukua anachukua anaspend hela yake yote hiyo kufanyia matibabu, inabidi uhakikishe kwamba unamtendea haki. Lakini juu ya upandikizaji sio 100% ya matokeo. Maana watu wanafikiria labda ukienda kupandikizwa basi ni 100%. Hapana. Inajulikana kabisa global leo kidunia kwamba asilimia za mafanikio ni 40 mpaka 50. Yeah.
Na afya ya kiumbe kitakachozaliwa ni sawa pengine na mtu ambaye amepatikana kutokana na njia zile za kawaida tofauti za upandikizaji?
Sawa kabisa. Sawa kabisa, hakuna tofauti. Tafiti nyingi sana zimeshafanyika kwa sababu ilivyo, unajua mtoto wa kwanza alizaliwa mwaka 78, 1978 kwa njia hiyo ya upandikizaji.
Kwa njia hiyo ya upandikizaji mimba.
Lakini nikueleze kwa mfano Uingereza kila watoto watano mmoja anazaliwa kwa njia ya upandikizaji. Kwa hiyo hii njia imeshafanywa utafiti mwingi sana na kuona kwamba hakuna tofauti ya mtoto ambaye anazaliwa kawaida na mtoto ambaye anazaliwa kwa njia ya upandikizaji.
Bila shaka mnajitahidi ama na mtajitahidi pia katika kuzuia tatizo hilo zaidi, labda watu wasije huko zaidi labda.
Ndio. Kabisa kabisa. Na ndio maana hatuendi moja kwa moja kwenye upandikizaji.
Aha, kwa hiyo kuna ushauri na njia nyingine.
Kabisa kabisa.
Hiyo ni option ya mwisho.
Kuna mwingine ni stress tu. Anakuja pale unamshauri, akienda akipunguza stress zake basi anafanikiwa.
Kwa hiyo daktari anakuambia stress zinasababisha mtu asipate ujauzito ama akashindwa kumpa ujauzito.
Sana sana sana. Kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa, tafiti zipo, lakini sio tafiti tu, hata tunayaishi, tunayaona. Watu wengi anakuja pale akiwa na stress zimezidi. Maana yake unajua ni ukiwa una stress unafanya homoni zako zinapanda. Homoni ya stress kubwa sana inaitwa cortisol, inakuwa ina compete na homoni zako za uzazi. Kwa hiyo sasa unashindwa, zile homoni zako za uzazi zinashindwa kufanya kazi, kwa hiyo unajikuta sasa unashindwa kupata ujauzito kwa sababu hiyo tu. Wewe hujawahi kusikia mtu pressure imepanda? Pressure yenyewe ikipanda inafanya mishipa ya damu ina constrict, yani ikishabana hata oxygen haipiti sawa sawa. Sasa katika mwanamke au mwanaume anahitaji oxygen katika viungo vyake ili kusudi viweze kufanya kazi vizuri, kama ni mayai, kama ni njia kule ndani ya uke kwenye endometrium. Kwa hiyo kama haifanyi kazi vizuri, maana yake huwezi kupata ujauzito.
Daktari Clementina, tunakushukuru kwa sasa. Naona maswali ni mengi yanaweza kaja hapa, lakini kwa hapa tumepata mwanga na hongereni kwa hatua hiyo.
Nashukuru. Asante sana.
Sasa ni mkurugenzi mkuu huyu wa hospitali ya Kairuki akieleza ama kujipambanua juu ya huduma ambazo anazitoa za huduma za upandikizaji mimba.
Asante sana.
Mambo kadhaa tumeyapata hapa, lakini kabla ya kwenda hapo wanakushauri zaidi, pengine kuna njia nyingine kabla ya hiyo hatua ya mwisho kabisa. Hii ni tafsiri nyingine katika huduma za kiafya hapa nchini, mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini. Pakua
App ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.